Naam, karibu tena mtazamaji. Ama kwa hakika jumbe zimekuwa nyingi Kathy, labda nisome mbili tatu kabla tuendelee na shajara siku hii ya leo. Anasema hello Lulu, nishapitia masaibu kama hayo ya kukataliwa kwa sababu ya kujifungua mapacha. Nashukuru Mungu wanaendelea vizuri, wako gredi ya 6. Kuna mmoja hapa anasema wow, we have to thank God Catherine, surely unapendwa na Mungu. Kuna huyu mmoja anauliza, Lulu, Kathy hajatueleza kuhusu yule pacha mwingine. Ukitoka ICU, je, uliulizia yule mtoto mwingine hali yake?
Yeah. Juu kabla ni respond vizuri, nilipata nikiwa ICU nilikuwa nafeediwa huku. Kuna kidawa, chakula fulani zinakanga maziwa maziwa zenye walikuwa wananifeed nazo, na madawa nilikuwa napewa madawa strong sana. Na mtoto ni premature, haizi pewa maziwa ya nan. So nilikuwa nakamuliwa nikiwa ICU na hao madaktari wanapeana maziwa ipelekewe ule mtoto.
Na manasi.
Ilienda hivyo for like a month or for like 2, 3 weeks.
Alitolewa katika ile hospitali aliyokuwa?
Alikuwa delicate sana, hangebebeka.
Oh, kwa hivyo alikuwa anapelekwa
So maziwa ilikuwa inatolewa hii inapelekwa ile hospitali nyingine.
hospitali moja? Okay.
My mom ndiye alikuwa anashinda sasa hiyo tour ya kila siku. But I thank God venye tu nilianza kurespond, nikafunzwa kutembea na nikaanza kutembea. But mtu hushikwa na hasira zingine zenye huelewi. Because the first time niliweza kutembea peke yangu, madaktari, manurses hapo nje, unajua sasa ukiwa ICU na watu wanakuonea kwa kioo, wengi hawaruhusiwi kuingia ndani. The first time nili make step ya kumove, walikuwa excited sana hao manurses. Ambia tu, "Hey, congrats, congrats." Mimi nakasirika. Sasa nashindwa watu wananiambia congrats. Mimi nimeishi nikijipeleka peke yangu. Saizi wananiambia congrats.
Mbona leo?
But sasa sahi ndio naelewa. I guess I was not okay by then. But I thank God nilianza kutembea tu pole pole na nikakuja tu nimepona. But lazima ningerudi hospitali kwenye mtoto alikuwa. 'Cause kwenye niko sasa, I'm fighting for my own life na mtoi nimemwacha pia akifightia maisha yake kivyake. Huyo mtoi hata kama angebadilishwa singejua, hata ningedanganywa amekufa singejua. But I thank God waliangalia mtoi vizuri, nilipata mtoi akiwa sawa. So but sasa my mama akaniambia, since you've been through a lot, just take a break. Take a break ya kutoka hapa, enda nyumbani kwanza hata kama ni one week, and then utaenda hospitali baadaye.
Hospitali.
Ama still
Kathy, nikurudishe nyuma kidogo. Nani alikuwa analipa bili ya hiyo hospitali nyingine ambayo ulifanyia upasuaji tena upya?
nilikuwa na kadi ya NHIF card.
Okay.
But sasa kwa hii hospitali yenye nilienda hakukuwa na story za NHIF. Huko walikataa story za NHIF, huko ni kulipa peke yake. Na mimi nilikaa hapo hadi wakaona my mind is not okay. Nimeanza kukua ni kama nimechizi.
Ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa hapo for a month plus. Ndio nikatoka hapo. Nilikaa hapo sasa venye tulianza kusumbuania hao na wao bills ilifika point wakaona huyu mtu hata ameanza kukua mwenda wazimu akiwa huku. Wacha tu tumrelease. So niliita baby daddy, baby daddy akakuja na title deed, alitafuta title deed ya beshte yake akakuja nayo, and then we had to sign an agreement na ID na ndio wakaniruhusu tu nitoke. Niliacha bill kubwa and I thank God juu hiyo ni favor.
Ya pesa ngapi?
It's almost 3 million.
Okay.
Niliacha bill na waliniruhusu nitoke. Na nikatoka nikaenda. Sasa na mimi siku take break. Nilitoka direct nikaenda kwa ile hospitali nyingine kwenye mtoto wako.
Hospitali.
Kufika tu huko naye mtoi kukaa kidogo, ndio daktari aka break news za kuniambia nao mtoi sasa alikuwa premature na huyo mwingine alikuwa na huyo mwenzake alipass, huyu alipata shida ya heart. Your baby has a hole in the heart.
Oh.
He sasa hapo ndipo waliharibu maneno. You've been from a dilemma, mashida zako wewe peke yako, mwili yako, tena umekuja kuangalia mtoi, unaambiwa mtoi ako na condition, it was bad. And then nikapata rafiki mmoja pia katoto kake kalikuwa nursery. Alikuwa ananiangalia juu mimi ni mtu kujipea nguvu sana na mimi ni mtu mlively. Alikuwa ananiangalia ananiambia, "Hey, mimi hata ushindo una managing aje kusmile. Mimi ingekuwa ni mimi hadi ningekuwa nimepotea, nimeacha mtoto hospitali." And we hear such stories every day. Mtu ameacha na kabisa ningetaka kupotea juu unajua kuna kuanga na hizi visiting hours. Unajua unaweza change utoe nguo za hospitali na uvae nguo ya nyumbani na upotee na utajulikana.
Na
Basi sasa nikaambia God, hii kitu ni wewe ulianzia.
God ni alijua kwa nini alinipea mapacha, kwa nini mmoja alienda juu, kwa nini first born sikupata wakiwa mapacha, mbona hawakuja wakiwa mapacha?
Mhm. Mm.
And kumjua Mungu pia ni kitu ya maana na kukuwa na prayer partners wenye hata ukilemewa sana, just hata ukishindwa kucall, text tu mtu mie tu akusaidie tu kuomba juu ningepotea, cause hiyo kitu ilikuwa imeanza kunifeed, kuniingia kwa mind.
Mbe.
Na by the way, na huo mtu ameniambia aje? Unajua kuna kale kapepo kana kuongeleshanga pia kana kusukuma, but sikufanya hivyo.
Mm.
Niliamua sasa hapa kama mbaya mbaya, lazima nitakaa na huyu mtu hii.
Mm.
Nilikaa na yeye huko sasa tena hospitali tulikaa 3 months hadi mtoto afikishe 2 kgs.
Mhm.
Tulikuwa tumeambiwa hawezi toka, na ujue sasa alikuwa na 1.4 na akitolewa 1.4 alirudi tena 1. Juu alikaa for 2 days bila maziwa yangu, alikuwa anapewa maji.
Mm.
Juu unaona sasa nimerudishwa theater na dawa zenye nilipewa za theater zilikuwa sikuwa na respond.
Very strong.
Yeah. Wah. Huo mtu huyu pia ni fighter.
Mm.
Was the moment niliambiwa hivyo ikafika point mtoto alikuwa na fura. Imagine leo angepimwa kilo aonekane ako 1.8. Ukiona 1.8 unajua basi hii ni wiki tu peke yake tunaenda nyumbani.
Mm.
Kumbe anafura, kalikuwa kanaonekana ndiko kalikuwa kanono kwa hiyo room.
Mm.
But anafura juu maji ni mingi kwa roho. Hiyo shida ndio ilikuwa inafanya.
Moyo.
Sasa lazima hiyo maji, kuna dawa tena tulikuwa tunampea ndio azisusu sana, hiyo shida iishe. Less than 1 hour unaenda unatoa diaper ikiwa fully soaked. But nilikuwa naombea huyo mtoi na naambia wale watu tulikuwa tunaomba na wao. Ambia sasa hii sijui, hii ni hii, there's a spirit of, kitu ya kwanza naona kuna spirit ya rejection juu hii ni mimba ilikataliwa.
Mm.
Na sasa kuna hii ya kudanganywa mtoto hata make, cause madoko walikuwa wamekaa in a way wanaona ai hata huyu hawezi make.
Mm.
Sasa ilifika point siku moja wakasema huyu mtoto hana hata damu, tunahitaji kumuongeza damu.
Mm.
He. Sasa hapo ndio waliona kabisa Kate ako mentally sick.
Mm.
Cause nilisimama nikawaambia mtoto wangu hataongezwa damu. Wanauliza kwa nini? And then wakaniambia, Kate, we know you are not okay from what you've been through. We need sober mind, people with sober mind.
Mm.
Ilibidi waita wazazi wangu na wakaita hadi baby daddy. Venye wao waliitwa, waliitikia mtoto awekwe damu.
Mhm.
But mimi nilikataa. Nilimwambia mtoto hawezi wekwa damu. And I remember kuna swali baby daddy aliniuliza, wewe venye ulirudishwa hospitali, si uliongezwa damu?
Mm.
Zile za lakini niliongezwa kama sijisikii, sikuwa najijua.
Mhm.
Na juu aliniuliza what is the reason? Ilikuwa ni mkutano ya board members.
Mm.
What is the reason ya mama mtoto kukataa mtoto asiwekwe damu?
Mhm.
Ambia mimi siwezi kubali mtoto awekwe damu. Kwa nini? Juu naona akiwekwa atakufa.
Mhm.
Na juu already nilikuwa nimeset hiyo kitu kwa mind.
Mhm.
So hakuna mtu angeniambia si possible.
Mm.
Mi nilikuwa naona kabisa wakimweka kataenda. And you can imagine having two scars juu na chini na umetoka hosi hivyo. I know there are moms wenye wanaendanga through your pain and I'm so sorry for them.
Mm.
But mimi sikuwa naamini naweza toka hospitali hivyo.
Okay.
Na so ilikuwa ni kesi. Wazazi wanasema mtoto aekwe na mimi nimekataa mtoto aekwe. Na nikawaambia, na mkimweka hiyo damu by force, niko na simu. Nitachukua simu, nitaingia Facebook live, TikTok live, YouTube live, nionyeshane hospitali inaweka mtoto damu by force without my yes.
Mm. Consent. Mm.
Waliniambia, Kate, we don't want problems with you. Na sisi kabla watu waelewe you mentally you are not okay, utakuwa nimetarnish the name of the hospital, and they didn't want that.
Mm.
So walinipatia paper. Ambiwa, shika hizi makaratasi, write your name, your ID number, and then na umekataa mtoto awekwe damu. Na that is what I did. So nilichukua nikaandika vizuri majina yangu, ID number yangu, na nimekataa, me being the mother of the baby, nimekataa mtoto awekwe damu. Nikaulizwa na sasa until when? Juu sisi hatutangoja tuone mtoto akikufia hapa hospitali.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia just need 1 week.
Mm.
1 week for what? For me to pray.
Mm.
Sasa wananiangalia, sina nguvu, nimetoka ICU.
Mhm.
Na nasema nataka 1 week ya kuomba.
Uombe.
Hiyo ilifanya hadi tukosane na mamangu, because my mom used to bring me food every day, every day. So the moment walisikia hivyo waliona kama ni jokes.
Mhm.
The following day my mom came kawaida, ananiletea food. Nilimrudisha na hiyo food yake.
Nikamwambia mimi niliwaambiaje kutoka jana sitaki food na fast, because I believe in power of prayers.
Umefunga.
So my mom was shocked. Ananiambia, unajua hata hujapona, hayuko sawa nini. Hey, Lulu, nilifast. Nilikuwa nashuka kwa kitanda hivi na ni asubuhi naanza kustaga. Hujakula,
Hauna nguvu.
uko weak, but hutaki kupea devil your chance. I believe there's some, kuna niseme nini? Niseme ni weapons ama devils ama nini. Kuna mashida zingine tunapitianga kwa maisha, hata kama unaomba, zingine zinahitaji fasting. Kuna mapepo huwezi fukuza tu hivyo hazi disappear, zingine lazima uzifastie kabisa. So ilibidi sitakubali hii spirit ya rejection bado inibebe huyu mtoto pia. Hapana. Siku moja nili press maziwa juu naona mnaendanga nursery kuna karoom kenye mnapeangwa kakupress. Nilipress maziwa and then kukaweka hapo. One of the nurses alikuja akaangalia hivi anasema, ai, na mbona kaka maziwa kanakaa maji hivi? Sikuli kitu. But mimi naamini kabisa hii ndio. Halafu sasa nikipress na nikienda kufeed mtoi, unajua mtoi hata humpei na cup. Unampea na feeding pipe. Ameweka pipe, so ni kuweka tu pale kwa pipe icheremke. But ukiweka tu hiyo maziwa unaipea, ukibelieve hiyo ni damu. And then nilikuwa naamka usiku wa manane kwenda kuombea huo mtoi. Nilikuwa nakashika, unaona sasa ni katoto kadogo 1 kg. So nakashika hapa nikikaombea na naanza napanga line uto tutoto tumepanga line. So naenda nikichota damu pia nikikaweka ile faith.
Okay.
Unajua vitu zingine they happen to us juu ya faith. Saizi ni kama mtoi akipata hiccups. Mtoi akipata hiccups tunaaminingi, wewe unaamini kumpe maji. Sisi mimi kwangu naamini nikiweka karatasi hapa.
Ama uzi.
Na lamba karatasi hapa naweka hapa.
Ina stop na, yeah.
Na ina stop. Juu hivyo ndivyo mimi naamini. So your faith ndio itafanya kazi. Nilikuwa nachota tu, naamini hiyo ni damu nachota kwa hawa watoto wengine. Because nimepewa just 7 days. Na nimeandika pale juu ni handwritten na imepigwa stamp. Within those 7 days wakipata mtoto wajaongeza damu, watamweka by force.
Wamweke damu. Okay.
Na hiyo time either niingie live ama nisiingie live, kunaonekana nilikuwa nimeandika. That seventh day niliamka na mood iko high sana. Because niliamka tu nikiimba I feel good na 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 na, nikaenda tu nikiimbanga tu hivyo kwa nursery. So hadi daktari mwenye tulipatana naye hapa ananiuliza, "Hey, Kate, na leo uko na mood poa." Sijui nilipata wapi hiyo energy ya that the last day. Daktari, unasikia sasa daktari ananiuliza, na uko na mood poa leo? Juu alikuwa anajua mimi ni ule msee, nilikuwa na mood leo naweza kusalimia, kesho yake tukipatana sitakuongelesha hivyo. Na ukinisalimia pia nikuangalia tu hivi sitakujibu. Sasa walikuwa wanaona enyewe si yuko sawa. But wao wanaelewa, mimi naona niko sawa on my part, but wao wanajua si yuko sawa. The last day kumbe na wao walipima damu 6 asubuhi na mimi naenda nursery 8. Nikawaambia na sasa leo ndio mnapima damu. Kujeni mtoe damu, nataka mtoe nikiwa hapa. Aliniambia hata hatutoi. Kwa nini? Tulipima kitambo kama umelala. Alafu mtoto ako na damu, ako sawa.
Oh.
Akinililia. Na nikauliza, and then hiyo kuamini yenye nilikuwa naamini kuchota damu na hiyo yenye na mfidi ya kupress. Kuna mama alinote usiku. Kuna mama alinote usiku mi huamka. Alafu alikuwa anaona ni kama si yuko sawa, so walikuwa wanafuatana na mimi nisiende kunyonga watoto wao. Unajua wao wanaona ni kama si yuko sawa.
Oh, mdhani labda umeharibika tu. Okay.
But mimi kwangu naona niko sawa. So mmoja ndio anaenda kwa dirisha akapip. Ndio hiyo kuchungulia nikamuona. Akaniambia kumbe unaamkanga asubuhi. Nime note for several times, so akanijoin. Huyu mama so tunajoiniana na yeye na hii maombi. At least two are better than one. Na pia kuna wengine wenye nilikuwa nimeambia nyumbani pia wanisaidie kuomba. And I thank God walinisaidia na hiyo story tukamaliza na mtoi akakuwa ako na damu na tukapewa ruhusa tukatoka hospitali juu hata kilo tuliomba tukaamini na kilo zikapatikana na tukaenda home.
Sasa fast forward Kate, mtoto sasa ana miaka mingapi?
Mtoto saizi ako na mwaka na nusu.
Na condition yake ya moyo?
The condition is still there, but recently amefanyiwa operation last month.
Okay.
But walisema ni first surgery.
So they are yet to do another surgery.
Na ilikuwa poa.
The first one was okay. Actually alirespond haraka sana.
Okay.
Venye hata hatukuwa tuna expect. Sahii sasa ni mtu anatangatanga huko. Amefanyiwa surgery ya kwanza, ako sawa, she's so strong, so beautiful.
Oh, ni girl ndo aliweza.
Yeah, the boy alishindwa kufight.
Okay.
And I thank God for her. So we are waiting bado, maybe the next surgery ikifanyiwa, maybe in future or in what, I don't know.
So kwa saizi baby daddy hayuko, unajikimu vipi kimaisha kuhakikisha kwamba wale watoto ni watatu ndio unawaangalia vipi?
Hayuko. Yeah, ni watoto watatu sasa. Wako shule. I thank God. Na nafanyanga kazi ya kufua. Nafua na mimi naweza sema ni kama mamfua, but sasa mimi natumia machine. I have a cleaning company, a registered cleaning company.
Ulifungua tu mwenyewe?
Yeah, nilikuwa nimefungua kitambo, kitu imekaa for some time. And tunaosha viti, hata hizi vitu zenu zikichafuka mtupe kazi tukuje tuoshe. Tunaosha carpets. Tuna
Umeanza kampuni yako, umeandika watu ama ndo kidogo umeanza polepole?
sasa ndio sasa naenda tu pole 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 tu.
Kate, naona watu wengi, jumbe ni nyingi, ningependa kusoma lakini naona muda kidogo umetupa kisogo. Hivi sasa imeingiwa saa 6:05. Kwa yule mama ama mzazi yoyote anayekutazama sasa hivi, wengi wameguswa na wengi labda wanataka kusaidia kwa njia moja au nyingine, upande wako wa kibiashara, ingekuwa vyema labda uzungumze nao kwanza, uzungumze na wale ambao wana tabia ya kutesa watu ambao wanasema kwamba wana mapacha, alafu ya pili uweze kuambia mtazamaji ili aweze kukuboost wewe kibiashara, utapatikana wapi na nambari yako, ukiangalia kamera hii.
Okay. Wanaume ama wanawake pia juu ni it's a both way thing. Wanaume uko hapo umezaliwa mapacha ama triplets na unakataa, ama hata kama ni kamoja. Hiyo tabia ya kusema ati utaacha mtu juu amepata mapacha. Sincerely speaking, God will punish you. And it's high time mchange hiyo tabia. Mungu niye upendananga watoto. There are some people suffering. Kuna mtu amekaa miaka 20, 50, mwingine hata amekufa tu kwa kaburi, hajaipata hata mtoto hata mmoja. Na wewe unapata hao wawili una reject. Tafadhali tubadilishe mienendo yetu. Second thing, mimi niko na kazi ya kufua manguo na it's called Jokateva Cleaning Services, iko kwa page. Niko na page ya Facebook na page ya Instagram. Na tusi give up pia wa mama. Ukiachwa hata pia wewe na mtu, form ni kuoga na kurudi soko. Jitikie, just accept. God akupe tu strength, accept the fact that hivyo ndivyo kumeenda. Simama, hustle, rudi soko na uhustle, hustle for your kids. Watoto watatu na in this economy it's tough. Eh? And having in mind, mimi kwanza niko na huyo mmoja mwenye yu nipeleka mambio. Kuna dawa mi hununua every month, every month. But nilisema sitajifold hapo na mashida zangu. Wacha tutafute kitu ingine tunaweza fanya. Niko na WhatsApp group yenye mi huongelesha wamama pia. I can give out my number, na wenye pia wangetaka kufuliwa na nini kazi pia mnipe kazi ndio niweze kulea watoto wangu. So namba yangu ni 07 2000 81 47. 07 2000 81 47 ama ndio 0720 008 147.
Naam.
Barikiwe sana.
Okay, naam, shukran sana Catherine, na pole sana kwa masaibu ambayo umepitia, lakini wewe ni mwanamke ambaye uko very strong, naamini ya kwamba na kila kitu kitakuwa heri kwako.
Amen.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kama alivyokuarifu kwenye msanii leo, tuna msanii mdogo kabisa, msanii mtazamaji ambaye ningependa mumpe masikio na macho yenyu, si mwingine bali ni Shari Africa. Usiende mbali mtazamaji.